Sandaraba. Tunaliabudu jina lako Bwana, tunaliinua jina lako Mfalme wa falme, tunasema hakuna kama wewe Bwana. Ritaramasandarabakaramasenderere rekaramasandarabakaramo rikaramasandarabakaramo ritaramosandaraba. Inuliwe jina lako Mfalme. Rakaramosandaraba rekeremosandaraba. Nobody like you, Lord Jesus. Oh, hakuna mwingine kama wewe. Tunalibariki jina lako Bwana, tunaliinua jina lako Mfalme, tunaliinua jina lako Mungu wa mbingu na nchi, tunaliinua jina lako Mungu.
Twende kwenye neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 28, 28 Mwanzo kuanzia mstari wa 10 mpaka 16.
Mungu linasema, Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Mstari wa 13, na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini. Na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Yakobo akaamka katika usingizi wake, akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua.
Mwambie tena jirani, Bwana hatakuacha mpaka atakufanyia hayo aliyokuahidi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba pia msomaji wangu mzuri, hebu nisomee tena kidogo hii 27 kuanzia mstari wa 41 tuweze kuunganisha habari hii vizuri.
Mwanzo 27 kuanzia mstari wa 21 mpaka 45. Neno la Mungu linasema, Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali ili nikupapase. Kuanzia 41.
Yes.
Oh, Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka babaye aliyombarikia. Esau akasema moyoni mwake, siku za kumlilia baba yangu zinakaribia, ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo. Rebeka akaarifiwa maneno ya Esau mwanawe mkubwa, akapeleka mtu kumwita Yakobo mwanawe mdogo, akamwambia, tazama, katika habari zako Esau ndugu yako anajifariji moyoni mwake, maana anakusudia kukuua. Na sasa mwanangu, sikia sauti yangu, uondoke ukimbilie kwa Labani ndugu yako huko Harani, ukae kwake siku chache, hata ghadhabu ya ndugu yako igeuke, hata ikuondokee ghadhabu yako ndugu yako akasahau uliyomtenda. Ndipo nitakapopeleka watu kukuchukua kutoka huko. Kwa nini nifiwe nanyi nyote wawili siku moja?
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya neno hili jema ambalo Mungu umenipa kwa ajili ya watu hao. Asante kwa ujumbe huu ambao Mungu ulisema utawaacha watu wako mpaka utapotimiza hayo ambayo Mungu umewaambia watu hao. Ninakushukuru kwa sababu Bwana neno hili lina kusudi kwa ajili ya kanisa letu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimependa kuunganisha habari hii ya Yakobo ili pengine tuweze kuendelea kumjua huyu anayezungumzwa ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nikirudi kwenye topic au kwenye kichwa cha somo langu, Mungu anaposema Sitakuacha mpaka utapotimiza haya niliyokuambia. Naomba tujitambue kwanza, sisi ni akina nani? Ukijitambua wewe ni nani mbele za Mungu, hili neno litakuwa na manufaa kwako. Wewe si mtu wa kawaida, si mtu wa kawaida, si mtu mtu tu, si mataifa wewe. Wewe ni mali ya Mungu, wewe ni mtoto wa Yesu. Haleluya. Umechukuliwa katikati ya uharibifu. Eneo lingine akasema, nilikutoa kigaagaa katika matope, kigaagaa katika damu ya mama yako, nikakusafisha, nikakuosha, nikakuvisha, nikakuita ni wangu. Haleluya. Na ndivyo hivyo kila mmoja katika kanisa hili alichukuliwa katikati ya nduguze. Ulikuwa safi tu, unajiona ulikuwa umevaa nguo zako uko vizuri tu, lakini kwa sababu uliishi ndani ya familia isiyomcha Mungu, isiyomjua Mungu, ulishaingizwa katika himaya za roho ya uharibifu. Mamlaka ya miungu, mamlaka ya familia yako ilikuwatamia. Ulikuwa ni mali ya mapepo, ulikuwa ni mali ya miungu, lakini Bwana akakuondoa kwa nguvu katikati ya miungu ile, akakuosha, alafu akakwambia wewe ni mwanangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipokuambia wewe ni mwanangu, aliahidi mambo mengi katika maisha yako. Kuna vitu alivyoviahidi katikati yako, na hivyo vitu anasema leo ya kwamba atavyofuatilia kimoja baada ya kingine kitimie katika maisha yako. Haleluya. Kwa mimi ningempigia Bwana Yesu vigelegele na shangwe. Si kazi yako, ni kazi yake huyu anayeahidi, ni kazi yake huyu aliyekufanya kuwa mwanae. Wewe mama au baba umemzaa mtoto wako, ni kazi yako kumvalisha, ni kazi yako kumsomesha. Unapompa ufahamu, kazi kwake, kama ule akili aliyoipata, kama hatatafuta kazi, kazi kwake, ulaumiwi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na huu wajibu Mungu aliuchukua. Huu wajibu aliuchukua Bwana Yesu. Huyu aliyekuita amechukua huu wajibu wa kukufanya kama alivyokueleza. Na hapa tunasikia habari ya mtumishi wa Mungu Yakobo. Kama unavyojua, Yakobo ni watoto waliozaliwa mapacha pamoja na mwenzake Esau. Na ukiangalia Esau, aliyewazaa hawa watoto ni Isaka. Na Isaka alikuwa ni mtoto mmoja hapo tu katikati ya Ibrahim. Haleluya. Ibrahim kutokana na Sara alimpata Isaka. Na baada ya kumpata Isaka, Isaka naye akapata shida sana katika uzao. Akiwa na miaka 60 akamwambia Mungu, hebu geuza, badilisha tumbo la mke wangu, mpe uzao, nipe watoto. Akamlilia Mungu, na ndipo Mungu alipompa hawa watoto mapacha. Lakini tangu wamepatikana hawa watoto, wamepatikana katika vita. Ukiendelea kusoma 27 utaona jinsi ile mama alivyotaabika na ule ujauzito, mpaka akamwambia Mungu, kuna haja gani ya kuishi? Mbona mimba hii inanisumbua namna hii? Akaenda kumuuliza Mungu. Mwambie jirani, ukiona mambo magumu kamuulize Mungu. Haleluya. Omba, mtafute Mungu, muulize, mbona mambo hayaendi? Mbona kuna ugumu huu? Tunasikia habari za mama yule alienda kumuuliza Mungu. Akamwambia Mungu, mbona ujauzito unasumbua? Natamani hata kufa. Lakini alipomuuliza Mungu, Mungu akamwambia, sikiliza mama, ndani ya tumbo lako yako mataifa mawili, na haya mataifa mawili, mmoja atammiliki mkubwa, mdogo atammiliki mkubwa. Na Biblia ikasema hata watoto wale walipozaliwa tu, mmoja alikuwa amemshika mguu mwenzake, walianza kupambana humo humo tumboni. Unajua kuna roho zingine unahisi ya kwamba sio kitu. Unaona vitu vinatembea katika maisha yako, unadharau tu. Lakini nawaambia usidharau mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu ambavyo vinakuwa katikati yako, usividharau. Vifuatilie katika ulimwengu wa roho. Unaweza kushangaa kuna kitu Mungu pengine anasema na wewe, kuna kitu Mungu anataka uombe, kuna kitu Mungu anataka uvunje. Haleluya. Lakini alipomshika mkono, ile andiko alijaondoka mpaka leo.
Walishangaa katoto kanazaliwa lakini kameshika mguu wa mwenzake, kwa kuonyesha kwamba wewe japokuwa umetangulia lakini mimi ndio mtawala. Sasa basi habari ikaendelea, tukaona jinsi wale watoto walivyozaliwa na jinsi walivyokuwa na jinsi Esau walivyoona hata ule uzaliwa wa kwanza hauna maana, akauza. Hiyo habari sitaki kwenda nayo. Lakini tunaona pia jinsi ambapo ilipofikia kipindi cha mbaraka. Nilipokuwa naangalia nikatafakari sana, nikaona hebu fikiria. Baba akawaambia tafuteni, akamwambia mtoto Esau, tafuta kitu nikubariki, kwa sababu taratibu za Kiyahudi mtoto wa kwanza ndiye mtoto ambaye ni mrithi. Yeye na haki zote baba kumbariki, kama atapoondoka yeye amiliki ile familia. Kwa hiyo sasa naye Isaka aliona ya kwamba kuna umuhimu wa kumbariki huyu mtoto. Lakini tunaona jambo moja ambao wengi tunahisi ya kwamba ile mama alifanya makosa. Ile mama akaona anambariki nani? Esau. Akamwambia sikiliza mwanangu Yakobo, sasa katafute, chukua mbuzi huyu, chinja, alafu vaa ile ngozi, kwa sababu Biblia inasema ile Esau alikuwa na malaika mkononi, na sijui manyoya yalikuwa mengi kiasi gani, mpaka baba na papasa anahisi ya kwamba Bwana Yesu asifiwe sana. Kulikuwa, mwambie jirani, kulikuwa na manyoya. Haleluya. Kulikuwa na nywele nyingi mkononi, kiasi ambapo alipovishwa hata ile mbuzi, baba alipompapasa akajua huyu ni Esau mwanangu. Lakini akamwambia, japokuwa sioni sauti kama ya Esau, lakini mwili sauti kama ya Yakobo, lakini mwili ni wa Esau. Akambariki. Sasa nilichoshangazwa ni juu ya zile baraka ambazo wao waliona zina maana. Lakini wengine, ndugu zangu, ngoja niwaambie, mnaweza kuja hapa mbele ukabarikiwa ukaona kama ni baraka ya ajabu ajabu ya kawaida. Ninachokwambia, hakuna baraka ya kawaida katika madhabahu ya Bwana. Haleluya. Chochote ambacho kinatoka madhabahuni mwa Mungu ni halisi, kipokee, kifanyie kazi na utaona kikitenda maajabu katika maisha yako. Akavizia zile baraka, lakini Yakobo akaenda akabarikiwa. Nikifupisha hiyo hadithi, ilipofikia kipindi mwenzake akagundua ya kwamba ndugu yangu ameniibia ile baraka, na akazimia moyoni mwake kumuua. Iko roho inayeua vipawa na karama zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko nguvu ya uaji. Ukitafakari sana utamuona kama Esau, kama shetani. Aliamua, kaazimia, akasema baba akifa tu huyu lazima nitamchinja. Na mama akatambua hilo jambo. Mama alikuwa mfuatiliaji. Sasa basi narudi kwenye mada ya mama. Kwa nini mama alifanya ule uharibifu au ile jambo ambalo tunahisi ya kwamba alifanya vibaya? Mama huyu alikuwa na siri ambayo ile baba alikuwa hana. Wamama mpo? Bwana Yesu asifiwe sana. Hata sisi watoto, mama zetu wana siri zetu, wanatujua kuliko wanavyowaza. Yule mama alikuwa na siri ya kwamba huyu mtoto si wa kawaida, huyu mtoto atamiliki mkubwa. Na alipoona baba sasa anaachia baraka, kwanza akashangaa, Mungu, mbona uliniambia atamiliki? Sasa hii baraka, akampa akili, akampa maarifa. Mungu akiweka vipawa, karama ndani yako, anakupa na maarifa. Haleluya. Alimpa maarifa, akamwambia sasa kachukue mbuzi. Wewe unaangalia mama, ni mama tu, nadhani usimdharau mke wako. Mke wako Mungu amempa vitu vya ajabu sana. Huyu mama akabuni akasema, baba sasa kashona hiyo ngozi, akamwelekeza yule baba akashona ngozi, na baba ile hakugundua. Akavaa, akampapasa, akampa baraka zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata pia upande wa pili akampa matokeo, nenda kwa ndugu zako, kimbilia huko mpaka nitapokuambia rudi. Naona jinsi mama yule, lakini alikuwa na kusudi la Mungu ndani ya moyo wake ya kwamba huyu ni mkuu na ile kusudi la Mungu lazima litasimama. Ndugu zangu, naomba niwaambie hivi, kusudi la Mungu haliwezi kuzimwa na chochote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Zaburi 33 kuna mistari fulani, sijui ni wa saba wangapi, anasema hivi, makusudi, sorry, ngoja nilisome.
Zaburi 33 nilisome, turudie. Sikiliza jambo hili. Zaburi 33 zinasema, shauri la Bwana litasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Haleluya. Makusudi ya Bwana au kusudi la Bwana litasimama nini? Milele, vizazi na vizazi. Mungu amekukusudia wewe kuwa hivi, utakuwa vile ambavyo Mungu amekusudia. Mungu amekusudia kukupa nyumba, atakupa nyumba, upende usipende. Si kwa uwezo wala kwa nguvu zako. Watu wameitwa mahali hapa ni wachungaji, mmekaa kwenye viti hapo mlipo. Naam, unaweza kushangaa wengine wanainuliwa, mbona Mungu alishasema nami? Lakini lazima utakuwa mchungaji katika jina la Yesu. Mimi mwaka wa 86 nikasikia sauti. Nilikuwa Mungu amenijalia sauti eti nitakuwa mchungaji. Mama alicheka mpaka kagaragara chini. Wewe mchungaji. Alicheka. Basi lile jambo nikalihifadhi ndani ya moyo wangu. Na mimi sasa sipo huko kabisa, wala hata mpango wa wokovu sina. Lakini kilichomshangaza huo mwaka unaofuata, nilikuwa eneo moja Kilombero, wakanichagua kuwa mzee wa kanisa. Sasa basi tukaendelea hivyo hivyo, lakini leo hii mimi ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Lakini nilimchekesha mama, na hata mimi nilimwambia, kwa sababu niliota hivyo, na mimi sikujua kwa nini niliota hivyo, na mimi linishangaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndio maana nawaambia kusudi la Mungu lazima litafanya kazi yake. Hili linasimama milele kwa ajili ya maisha yetu. Alizungumza juu ya Yakobo akasema, naam utamiliki, naam na wengi watajibariki kutoka kwako. Leo hii Yakobo mnajua habari yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi nikiendelea na hii habari ya Yakobo, Yakobo akamkimbia ndugu yake kwa sababu alitaka kumuua. Lakini kukimbia kwake akafika mahali moja panaitwa Luz. Huko Luz kulikuwa ni porini. Akatafuta kichaka akaingia. Tena Biblia ikasema akachukua na jiwe akaweka juu ya kichwa chake akalalia. Kumbuka huyu mtumishi ni mtumishi ametoka katika nyumba iliyobarikiwa. Nadhani alikuwa na godoro kama ilikuwepo enzi hizo. Alikuwa na mto kama mito ilikuwepo. Kwa sababu ilikuwa ni familia ambayo Mungu aliibariki. Kwa sababu Isaka alirithi urithi kutoka kwa Ibrahim baba yake, na nyinyi mnafahamu neema iliyokuwa juu ya Ibrahim. Alafu watoto ni wawili tu. Hawa watu walikuwa wamemiliki taifa, walikuwa na uwezo wa kila kitu, lakini huyu anaondoka katika nyumba yaliyobarikiwa, anakimbilia maporini. Huo usiku siamini kama hakuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini ya kwamba kabla hajalala alimuita Mungu wa baba yake, alimuita Mungu wa Ibrahim, akamwambia, Baba, niko katika kichaka hiki, naomba unilinde, unihifadhi, unitetee katika jangwa hili. Na Biblia yangu ikasema maneno haya, baada ya kulala akaota ndoto. Mwambie jirani, unaota ndoto gani? Unaota ndoto gani? Wengine wanaota anafukuza fisi kila siku, njoo nikuombe. Huyo fisi si wa kawaida. Wengine unaota nyoka, nyoka mpaka unatoka kitandani. Sasa ukiolewa mume atasema wewe mchawi. Sasa unatakiwa nikuombee kabla hujaolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hawaulizi kulikoni, wako katika vifungo, wamefungwa katika magereza fulani. Hili jambo ukizungumza unasema mimi nimeokoka naenda mbinguni tu. Lakini naomba niwaambie hivi, jana nilikuwa naomba na mtu mmoja. Tunamcha Mungu, hatukiri ya kwamba hatuna watoto, tunao watoto. Si mnamuona Isaka eh? Isaka alikuwa hana mtoto, lakini Mungu akampa mapacha. Alafu akafanya mataifa mawili. Hata huyu ukimwangalia wakati ule aliporudi Esau aliporudi kwa baba yake, akamwambia, baba, wewe tu una mbaraka mmoja tu, sina mimi unibariki baba yangu. Akamwambia, sikiliza, kuanzia leo ninakukalisha katika unono wa nchi, nenda utakaa katika unono wa nchi. Sikilizeni, huyo ndio nani? Ndio taifa la Waarabu. Waarabu wamekalia mafuta. Leo hii ni nchi ambazo ziko katika hali ya utajiri wa kutisha. Lakini chimbuko ni nini? Chimbuko ni maneno aliyozungumza Isaka baba yao.
Sijui tuko pamoja? Hawamjui Mungu, hawamchi Mungu, hata hawaendi mbinguni, lakini katika manufaa ya dunia hii wanayapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaweza kuona yale ambayo yalizungumza enzi zile yote yametimia katika maisha ya watu hawa miaka mingi iliyopita. Na jana nikawa natafakari Biblia hii nikaiangalia, ina mamilioni ya miaka, ina miaka mingi kuliko unavyowaza wewe mwenyewe. Maneno haya ambayo yaliruhusiwa yaje katikati ya watakatifu, leo hii yanafanya kazi vile vile. Hebu muulize jirani, kuna jambo gani linafanya maisha yako unataka kumwacha Mungu? Mwambie, jambo gani linakusababisha umwache Mungu wewe ndugu yangu? Ni kitu gani kinakufanya uyumbe? Wakati mwingine anasema kanisa linaondoka halina upako. Nakwambia hakuna upako kama hapa katika jina la Yesu. Haleluya. Iko nguvu ya Mungu mahali hapa. Na hii nguvu inatamka Bishop Rioba ni lazima itafanya mambo katika maisha yako. Sijui tuko pamoja? Angalia sasa hivi mataifa yanamtafuta, njoo huku baba, njoo Australia, njoo Marekani, njoo wapi, kwa sababu wanatambua pale pana mafuta ya Roho Mtakatifu. Sasa unataka kwenda wapi? Muulize jirani, nataka kwenda wapi? Na usiende mahali, hapa pana Mungu aliye halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa pana Mungu mkamilifu, usikimbie. Tatizo ni wewe, wala sio tatizo ni madhabahu hii. Haleluya. Madhabahu hii haina shida, tatizo ni wewe peke yako. Wewe jiunganishe na Mungu, muishie Mungu, mpe Mungu maisha yako. Haleluya. Mpende Mungu. Wasome hawa, waangalie mitume na manabii walivyofanya. Nilikuwa na mtafakari Paulo juzi. Ukisoma kitabu cha Wafilipi 2 na mlango wa 3:12 utaweza kuona maneno ambayo Paulo amezungumza. Paulo akasema alipoangalia akatulia. Akaangalia mapito ambayo yanapita katika maisha yake. Akaangalia hata watu wanavyokimbilia utajiri na vitu mbalimbali. Akasema, ndugu yangu, nimevihesabu vitu hivi kama mavi zaidi ya uzuri wa Yesu Kristo. Dhidi ya uzuri wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo akadharau, sio kana kwamba sio mazuri, lakini alichagua jambo moja. Akasema mimi nitamuishia Yesu pamoja na mambo yanayonizunguka katika maisha yangu. Hata wewe amua hivyo, pamoja na mambo yanayozunguka katika maisha yako, wewe muishie Bwana Yesu. Kaa kwa Yesu, tulia kwa Yesu. Kama yeye hakuacha manabii, hatakuacha hata wewe. Haleluya. Nilikuwa nikatembea pia kwa Yeremia. Yeremia, kusoma ile Yeremia 40 na kitu, unaweza kuona taifa zima walimwacha, wakamdharau. Hakuwa na rafiki, alikuwa mtu wa kutupwa. Wakamwambia, sikiliza baba, tangu tunaomba na wewe, tangu tumefuata Mungu wako, hatuoni mafanikio. Kuanzia leo tunarudi nyuma. Yeremia wakamwacha peke yake. Lakini Bwana ni wa ajabu sana, akaendelea kuweka mambo ndani ya Yeremia. Na Yeremia mpaka akatiwa ndani ya magereza, akatupwa ndani ya matope, lakini Mungu akamwambia usijali, nitakuwa pamoja na wewe mwanangu. Tunaona habari ya Yeremia mpaka akafikia mahali sasa Mungu akamwambia sasa kaa ndani ya nchi hii, nunua nyumba, kaa, tengeneza na shamba lako. Yeremia yule yule aliyekuwa ametupwa na kudharaulika, Mungu hakumwacha. Na habari ya Danieli na wengine wengi ambao tulizo nazo, Mungu alisimama pamoja nao. Na hata kuna makundi tumepitia mambo mengi katika maisha yetu, na kuna wakati nilipitia mambo zaidi ya miaka 7 nikisema ni majaribu, lakini nilisimama kwenye jambo moja, ni magoti yangu nikimuita Yesu Kristo. Haleluya. Mpaka nikaanza kuona mabadilisha ule uteka, kwa maana yako mamlaka ambayo yako katika familia zetu yanatufunga. Tunapotaka kupiga hatua tupige hatua, tunarudi nyuma hatua kwa hatua, hatusongi mbele. Tunahitaji yale mambo yavunjike katikati yetu. Ni wakati wewe utapojua nafasi yako na kutambua kilicho katika maisha yako, kutambua ufunguo ulio nao wa kufungua baraka zako, na baraka hizo zinafunguliwa kwa uombaji. Usikae unakaa mwezi mzima hata kufunga na kuomba uombi, unakula tu, unakula tu, unakula tu mwezi mzima. Mimi nasema hivi, kama unataka kuwa modo, wakina dada mpo eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Modo, si mnakuwa hamli sana eh? Naonja onja matunda tu. Wewe kuwa modo unaipata kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingia kwenye maombi, unajitengeneza, unakuwa binti mrembo, binti mzuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata sisi vijana, na sisi tunataka kuwa wazuri.
Kwa hiyo katika kufunga kwako utakuwa mzuri. Tunaweza kumwona Daniel. Wakina Daniel walifunga akasema hiki chakula cha mfalme, nyama hizi na nini hatuli. Sisi tutaendelea kula makande hayo, alafu mtatuona takuwaje. Je, hawakuwa wazuri? Haleluya. Wakawa wazuri sana. Sasa naomba usilegee katika eneo la uombaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Usilegee katika eneo la nini? La uombaji. Na tunaona kama jinsi Mungu alivyokuwa pamoja na mtumishi wa Mungu na jinsi Mungu alipompa yale maono na yale maono yakatimia katika maisha ya mtumishi wa Mungu huyu hapa. Na Biblia ikazungumza katika kitabu kile cha Isaya 42 ambayo tumesoma ya kwamba wengine tuko katika magereza. Naomba nilirudie hili neno. Naomba nilirudie. Nasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudi. Ninachotaka kusema ni kitu gani? Mungu ametupa neema ya kumwambia Mungu kwa ajili ya nyumba yako. Sio tuko pamoja? Hakuna asemaye rudisha. Baba yako ametekwa, mama ametekwa, wadogo zako wametekwa, kanisa limeshikwa katika maeneo fulani, lakini ni nani anayesema Mungu achilia? Ni nani anayesimama katika zamu hiyo na kumwambia Mungu, naomba watu hawa ndugu zangu hawakujui, waondoke katika magereza walio na. Anatakiwa mtu mmoja asimame katika familia. Haleluya. Na si mwingine ni wewe katika jina la Yesu. Utaposimama na kuomba, utaona mambo yakibadilika katika nyumba yako. Utaona mambo yakibadilika katika kanisa. Tunahitaji tuone mabinti zetu ambao wamepitiliza miaka 38, 40 wakiolewa kuanzia sasa katika jina la Yesu. Ndiyo, waondoke katika kile kifungo. Si kusudi la Mungu hilo, ni adui anasimama tu na kusema na hili hamuwezi. Sisi tunasema tunaweza. Haleluya. Hey, hakuna jambo ambalo linashindikana katika kanisa. Kila jambo linawezekana kama tukisimama kwa pamoja. Kinachosababisha wakati mwingine ni vile vipande vipande. Kanisa tupendani kwa uhalisia wetu. Tunakuwa tunabaguana. Tusibaguane katika jina la Yesu. Kanisa tuje pamoja, tuwabebe walio wanyonge, tuwafanye ni ndugu zetu. Haleluya. Ndio Mungu ametuweka pamoja, aliweka wanafunzi wake pamoja, wakala pamoja, wakanywa pamoja. Na sisi Yesu ametufanya hivyo hivyo. Tupendane, tushikamane, tusikie jambo liko kwa mama msafiri, twende kwa pamoja kwa nguvu moja. Ninawapongeza sana katika misiba ambayo imepita katikati yetu. Nimeona kwamba tukiwa na umoja sana. Nimeona katika makanisa tukubagua tulikuwa huko. Kwa hiyo nataka mshikamano huu uendelee. Huu unasababisha uwepo wa Mungu kuwa mkuu katika kanisa. Ubaguzi si sehemu yetu. Ubaguzi ni wa mataifa. Haleluya. Tukishikamana, tukiwa kwa pamoja, Mungu atafanya mambo makubwa katika maisha yetu na Mungu awabariki. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako.